Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sadaka anazozitoa mtu zinaacha alama duniani na mbinguni. Ukitoa sadaka nzuri, kazi ya Mungu itafanyika duniani. Wahubiri wataenda kuhubiri, kazi itaenda huku na kule. Duniani kitu kitaonekana, lakini haitaishia duniani. Mbinguni pia, katika ufalme wa Mungu kuna kitu kitafanyika, kuna alama utaacha kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya sadaka unayoitoa. Ukisoma kwenye ule mstari wa 36 tuliosoma pale mwanzo, Matendo ya Mitume 9:36, Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hizi sadaka unazotoa nazo zina sehemu kubwa ya kuacha alama hapa kanisani, hapa duniani, lakini pia katika ufalme wa Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa moyo wako. Ukitaka kujua moyo wako utakuwa wapi, angalia hazina yako ipo wapi, unawekeza wapi. Ukitaka kujua moyo wako utakuwa wapi, jiulize hela zako zinaenda wapi. Kama hela zako zinaishia kwenye ujenzi, hazina yako inaishia kwenye ujenzi, moyo wako utaishia kwenye matofali, kwa sababu huko ndiko hazina yako ilikoenda. Kama pesa zako zinaishia kwenye biashara, kama pesa zako zinaishia kwenye miradi, moyo wako utaenda kwenye miradi. Hautaenda mbinguni kwa Mungu, maana kule kwa Mungu kitatangulia hazina yako, itakuwa inauvuta moyo wako. Hazina itakuwa ni kichwa cha treni, moyo wako utakuwa ni mabehewa, unavutwa na hazina yako kuelekea mahali hazina yako ilipo. Moyo utafuata mahali hazina yako ilipo. Kwa hiyo jifunze kuacha alama kwa Mungu kupitia hazina zako. Mathayo 6 mstari wa 19, Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Badala yake jiwekeeni hazina yenu mbinguni, mahali ambako hakuna wezi, mahali ambako hakuna uharibifu, mahali ambako hakuna uovu. Kuna garantii kwamba unapotoa sadaka zako kuna uhakika kwamba katika ufalme wa Mungu utaacha alama, na alama hiyo itakuwa ni alama yenye utukufu wa Mungu. Maandiko yanatoa maelekezo kabisa ni mahala gani sahihi ambako unapaswa kuwekeza hazina yako. Amen. Jambo la tatu, utakapokuwa umeondoka mahali, watu watashika nini kama alama kwa kile ulichokitenda? Ukitoka, iwe ni duniani, iwe ni kanisani, iwe ni mtaani, iwe ni kazini, watu utakuwa umewaachia nini mkononi ambacho watasema kwa kweli hii ni ukumbusho wa fulani? Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39, Biblia inasema Petro akaondoka akafuatana nao, alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia. Kilio hakisaidii, wala kilio hakikumgusa Petro, kwa sababu Petro amesikia vilio vingi, amesikia wamama wengi wakilia, amesikia wamama wengi wakiomboleza. Hilo alikuwa jambo jipya. Na Dorcas hakuwa mtu wa kwanza kufa, kwamba Petro kwa mara ya kwanza ndio anasikia msiba wa mtu anaitwa Dorcas.
Petro ameona watu wengi wakifa na bado haikumgusa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilimgusa Petro, kikamgusa na Mungu. Haikuwa kilio, sio kilio. Ilikuwa ni vitu walivyokuwa wamevishika mkononi. Walikuwa na kitu mkononi. Mungu huwa anafanya kazi na watu wenye kitu mkononi. Hiyo ni kanuni yake. Usiende bule bule tu. Una nini? Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Kuna muujiza nataka kutenda, lakini chanzo cha kwanza cha utendaji wa Mungu lazima uwe umeshika kitu mkononi. Akamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema, Bwana, mbona nina kafimbo tu? Akasema, ehe, basi nataka kuanzia kwenye hiyo ulichoshika. Sitaanzia kwenye mikono mitupu. Waswahili wanasema mikono mitupu, mkono mtupu au lambwi. Hata Mungu mwenyewe alambi. Sio tu Waswahili wamekataa kuulamba, hata Mungu mwenyewe amekataa kulamba mkono mtupu. Ndio maana anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa anasema nina fimbo. Mungu anasema natumia hiyo fimbo. Yesu alipoambiwa hakuna chakula, watu wana njaa, akusema ngoja niombe mikate itashuka. Aliuliza mna nini mkononi? Hakusema fungeni macho tuombe, Baba atamwaga mikate hapa. No, alisema mna nini? Wakasema tuna samaki wangapi? Wawili, na mikate mingapi? Mitano. Tuna kitu mkononi. Petro alipofika pale hakusikia kilio tu. Maandiko yanasema walipompeleka kule gorofani wote wakasimama karibu naye wakilia. Hiyo haikumuonyesha, haikumgusa. Kilichomgusa, kilichofuata, maandiko yanasema na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati alipokuwa hai. Wakamwambia, angalia hizi, watoto wetu walienda shule kwa mavazi haya. Alishonea akatupa tukauza, alitushonea akatupa tukawapa watoto, alitushonea akafanya tukala chakula. Sasa jamani, kwa kazi hii, kwa nini Mungu aondoe akatishe kazi hii? Utatuachia nini WCC? Utatuachia nini WCC? Ukihamishwa Dodoma, WCC unatuachia nini? Tunakukumbuka kwa nini? Bwana akikuita, tunakukumbuka kwa nini? Umeacha alama gani nyuma yako? Na jambo la mwisho la nne, matendo mema yanaongeza miaka ya mtu. Matendo mema yanaongeza miaka ya mtu. Matendo ya Mitume 9:40, maandiko yanasema Petro akawatoa wote nje, akapiga magoti, kisha akaelekeza yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake. Alipomwona ni Petro, akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Petro aliomba maombi ya kuongeza miaka ya Dorcas, ambayo miaka ilishakatishwa, maisha yalishafupishwa, lakini kwa kazi aliyoifanya, kwa alama aliyokuwa ameiacha Dorcas, ikamshawishi Petro, na Petro akamshawishi Mungu. Mungu, kwa kazi hii, kwa kazi iliyoachwa hapa, kwa alama hii ya mwanao, fanya kitu. Fanya kitu. Una nini cha kumkumbusha Mungu? Una nini cha kuifanya mbingu, kuidai mbingu iongeze miaka ya wewe kuishi? Kwa sababu mbingu inataka ukae duniani ufanye kazi ya Mungu, uzae matunda. Yohana sura ya 15 inazungumzia kuhusu kumzalia Mungu matunda, mstari wa 7. Tufanye tuzae matunda, matunda yanayokaa. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza na kuendelea, hiyo sura yote ya Yohana kuanzia sura ya 14, 15, 16, 17 ni sura za mausia ya Yesu. Na sura ya 15 Yesu anazungumzia kuhusu kuzaa matunda. Kwamba sio nimewaokoa, mimi sijaja kwa ajili ya kuwaokoa tu afu twende wote mbinguni. Mimi nawaacha na siwaachi mkae bure bure. Mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, alama zionekane.
Sio tu matunda, matunda yatakayoacha alama, matunda yatakayodumu, matunda yatakayokaa. Unaacha alama gani ambayo inaweza ikaishawishi mbingu wewe uongezee miaka? Unaishi duniani hapa kwa faida au kwa hasara? Nataka nikwambie, jifunze katika maisha yako kuishi maisha ambayo utaacha alama katika ulimwengu huu. Tutasema kwa kweli alikuwepo fulani na hiki ndicho alichokifanya. Na mimi Mungu alinifundisha akasema, kila mahali unapoenda hakikisha unaacha alama, na alama yenyewe ni alama njema, ili hata kama siku sipo, anasema lakini jamani, kuna mwaka fulani fulani aliwahi kuwepo hapa, aliacha alama njema. Inamshawishi Mungu kusema huyu alikuwa ameandikiwa mwaka 2000 na ngapi ataondoka. Mungu anasema ongeza, ongeza miaka, ongeza mwaka. Hezekia alipojua anakufa, alipoambiwa Bwana tengeneza unakufa, neno moja tu lilimshawishi Mungu akabadilisha. Neno moja lilimshawishi Mungu akaongeza miaka. Nehemia akamwambia Bwana, kumbuka, kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa uaminifu, kumbuka nilipokutolea, kumbuka nilivyokutumikia, kumbuka alama nilizoacha katika ufalme wako. Bwana kumbuka. Na kweli Mungu akakumbuka, akaangalia jambo lile likamsuta. Mungu akasema kweli kabisa, nimeona una haki zote, piga miaka 15 mingine. Wewe una nini cha kumkumbusha Mungu? Lazima uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu. Hata Mungu mwenyewe ukimchallenge, ukimwambia Mungu kumbuka zaka zangu, Mungu kumbuka sadaka zangu, Mungu kweli akichungulia kwenye box anaona kila siku ulipoweka zaka na sadaka zako hapa. Una nini cha kumkumbusha Mungu? Juzi nilipokea sadaka kwa njia ya simu. Nikapiga ile simu, ilikuwa ni sadaka ya shukrani kutoka kwa mshirika wa hapa hapa WCC, anaitwa Pili. Sijui Pili yupo alishaondoka. Pili yupo, alikuwa ibada ya kwanza. Pili alituma sadaka, lakini Pili ni mtoaji wa zaka mara kwa mara. Ni mtu akipata kidogo, lakini kwenye kipato hicho cho kidogo zaka zipo, zaka anatoa. Kuna watu hapa kazi mnafanya, biashara mnafanya, zaka hamtoi. Alafu mnataka Mungu abariki, Mungu afanikishe, Mungu sijui afanye nini. Mungu hana kitu ambacho anaweza kusema nimeshikilia cha kushikilia cha kukumbusha. Unamkumbusha Mungu na nini? Pili ni mtoaji wa zaka na sadaka mbalimbali za shukrani. Alituma sadaka, nikamuuliza ni ya nini? Akasema mchungaji, ni ya shukrani. Na huwa nawaambia mniandikie shukrani ya nini? Akaniambia Mungu amenitendea makuu. Akasema mimi ni mkulima, ninalima kule Dodoma. Leo hii ilikuwa niwe marehemu, kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa Dodoma shambani. Sasa mvua zilikuwa zimenyesha, na pale shambani maji yako kwenye size ya kiwiko, ukikanyaga yanafika size ya kiwiko. Sasa shamba lote limejaa maji. Sasa tulipokuwa tunatembea, tumeenda mbali nje ya shamba letu, katikati kule, niko mimi na mwanangu mdogo, nimemshika mkono. Kumbe pale mbele kuna shimo refu lilichimbwa kama shimo la choo, lakini kwa sababu mvua imenyesha na imefunika kote, huwezi kujua wapi ni shimo, wapi ni ardhi. Yeye pasipo kujua akapita lile, na hakukuwa na mtu, alikuwa ni wao tu wawili na mtoto wake. Akapita lile eneo lenye shimo, na kwa sababu alikuwa amemshika mtoto, alipokanyaga akateleza, akavutwa, akaingia ndani ya shimo, na mtoto wake pia wakazama kwenye shimo refu la choo ambalo limejaa maji na matope. Hakukuwa na mtu yeyote around, hata wakupiga kelele tu kwamba kuna watu wamezama.
Anasema wakati ninazama, tope linaingia mdomoni, machoni, sioni, nilikumbuka neno moja tu, nikasema, Yesu, kumbuka sadaka, zaka na sadaka zangu, niokoe. Alikumbuka neno hilo moja tu, akasema hata kama nakufa, nikasema Yesu, kumbuka zaka na sadaka zangu, niokoe. Akiwa ndani kati kati ya tope, haoni chochote. Unajua uko ndani ya maji yenye matope, hakuna unachoona na umezama chini. Jamani, sio vidimbwi kwamba alikuwa amekanyaga kidimbwi, ni shimo refu kama la choo. Anasema wakati anataka kuanza kama kupoteza fahamu, akaona, akaanza kujitikisa, akaona anapata nguvu ya kujitikisa huku amemshika mtoto. Alafu anasema yeye na mtoto wakaanza kupanda juu ya lile tope, kutoka chini ya shimo kwenda juu ya shimo. Wakapanda kutoka chini mpaka wakafika juu ya shimo, kiasi ambacho kichwa kimetoka juu. Akaanza kupunga mkono na kuita watu, lakini hakukuwa na mtu. Hakuna mtu alikuwa anapita. Kwa hiyo sasa akawa anajiuliza, kwa nini tumeletwa juu ya shimo na tunaning'inia hapa, miguu haiendi tena chini, tumebaki tumenasa hapa juu, shingo inaona, mikono inapunga, lakini hatuzami kwenda chini. Akashindwa kuelewa hayo mahesabu. Alafu ghafla binivu wakatokea watoto wa shule ya msingi, watoto wadogo, sio la kwanza au la pili. Akawaona, akaanza kuwaita hao hao. Wale watoto wakaja, na yeye wazo lake akasema, kwa sababu ni vitoto vidogo haviwezi kunivuta mimi, basi wamtoe huyu mwanangu. Kwa hiyo akawaita, akawa anawaambia, naomba msaidieni huyu mwenzenu, muokoeni. Wale watoto wakasogea huku na fimbo wanajaribu kuangalia wasije na wao wakaingia kwenye shimo. Wakasimama kwenye ncha ya lile shimo, wakashika mkono wa yule kale katoto, wakakavuta, wakakatoa kwenye shimo. Lakini yeye akajua sasa mimi hakuna wa kunivuta. Na wazo lake ilikuwa ni kwamba labda watoto waende wakaite watu wazima kuja kuwavuta, lakini anawaza watanikuta, nitakuwa bado naning'inia hivi, kwa sababu kinachomning'iniza yeye mwenyewe haelewi kwa nini arudi chini. Wale watoto wakamwambia hivi, mama, tumeshamvuta huyu, tunataka tukutoe na wewe. Mama akawaangalia vile vitoto akasema, ninyi ni watoto hamtaweza. Akasema hapana, sisi tunazo nguvu za kukutoa. Nataka nikwambie, wale walikuwa sio watoto, walikuwa ni malaika wa Mungu. Mungu alituma malaika kwa sura za watoto. Vitoto vile vidogo, anasema wakamshika mkono, vilikuwa viwili, shika huku na huku, wakamvuta na yeye wakamtoa kwenye lile tope. Anasema akaangalia nyuma, haamini kama yeye aliingia kwenye hilo shimo na ametoka salama. Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu lazima akulinde. Mungu lazima aongeze miaka. Lakini ukiwa msumbufu kwa Mungu, ukiumwa, kwa nini usiondoke tu? Kwa nini ukae hospitali muda mrefu, uendelee kupoteza umeme, uendelee kupoteza bili za madawa, wakati huna faida? Unatibiwa upone kwa ajili ya nini? Unaishi kwa ajili ya nini? Unayo sababu ya kuishi? Kuishi kwako lazima uwe na sababu. Lazima uwe na sababu ya kuishi. Ndio utaweza kusema sitakufa bali nitaishi. Kuishi kwa ajili ya nini? Uyashuhudie matendo ya Bwana. Kushuhudia matendo ya Bwana ni kuzifanya kazi za Mungu. Unaishi kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Kama humtumikii Mungu, mimi kwa maoni yangu nasikia mwingine anasema ishia hapo hapo. Siishi. Nasema naendelea. Mimi kwa maoni yangu namshauri Mungu, kama upo duniani na huna faida, huna faida, na hasa faida katika ufalme wa Mungu, why are you here? Kwa nini uishi? Uishi kwa sababu gani? Ninaona watu hapa hivi, joto, unatia joto tu. Unabana nyumba kule Dar es Salaam mpaka vyumba havipatikani, nyumba zinapanda, kodi zinaenda juu. Kuna watu wako hapa hawana sababu ya kuishi, wamejaa Dar es Salaam, wamejaza Tanzania.
Tunataka watu ambao wataishi wakiwa na sababu za kuishi. Mwalimu Nyerere alipokuwa anakwenda kupigana vita kule na Nduli Idi Amin, alikuwa na sababu. Na akasema sababu ngapi? Tatu. Ya kwanza, sababu tunazo, nia tunayo, uwezo tunao, twendeni. Wakaenda wakamng'oa Idi Amin kule. Wewe una sababu? Sababu unayo? Huna. Ukishakosa sababu, nia utakuwa nayo. Na ukishakosa nia, uwezo utakuwa nao. Leo hii nataka Mungu akusaidie uishi kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Maisha yako yawe ya sababu ya utukufu wa Mungu. Uwepo mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata mbingu ziseme tunasikia fahari tunaye mtu pale anayeleta faida katika taifa la Tanzania, faida katika nyumba ya Mungu, faida katika ufalme wa Mungu. Uwe na sababu. Na ukifanya hivyo maisha yako yataenda mbele, utaongezwa. Namalizia kwa kusema mwandishi mmoja anaitwa Calvin Coolidge alisema, no person was ever honored for what he received. He was honored for what he gave. Hakuna mtu anayeheshimika kwa vitu anavyovipokea, bali mtu huheshimika na kuthaminiwa kwa vitu anavyovitoa. Tito 3:14, Biblia inasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda. Tujifunze kudumu katika matendo mema ili tusiwe watu wasio na matunda. Mungu anahitaji watu wenye kuzaa matunda. Acha alama katika familia yako, alama njema. Acha alama kanisani kwako, alama njema. Acha alama unakoishi, alama njema. Acha alama Tanzania, alama njema.